Nanenane na hapa tupo katika banda ambalo kuna mbuzi. Tutakuja kufahamu mbuzi hawa wako vipi, uzito wao, umri wao na kadhalika. Habari kiongozi?
Salama kabisa kiongozi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Raisi Saidi. Ni mkulima, tunafuga mbuzi wa maziwa. Tuna aina mbili za mbuzi wa maziwa. Aina ya kwanza ni Saanen, na aina ya pili ni Toggenburg. Wote hawa ni asili yao ni Switzerland na ni mbuzi specifically kwa ajili ya maziwa.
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 Hawa mbuzi, mbuzi mwenye kilo nyingi ana kilo ngapi hapa?
Mbuzi mwenye kilo nyingi ana kilo 80.
Kilo 80.
Ndio.
Okay.
Lakini umri wake ni miaka 2 na miezi 5.
Umri wake?
Lakini ana uwezo wa kufika mpaka kilo 90. Ndio. Lakini vile vile asili ya hawa mbuzi wanazaa mapacha. Mapacha na wanazaa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni mfugaji unayeanza, ukianza kuchukua mbuzi mmoja, tafsiri yake baada ya mwaka mmoja utakuwa na mbuzi watano. Kwa hiyo ni mbuzi pia, lakini unaweza ukaamua ukacross na hawa wa kienyeji kwa sababu asili ya hawa wanakuwa kwa haraka sana. Na kitaalamu wanashauri mbuzi wa miezi 6 unaweza ukamchinja. Kwa hiyo unaona ukuaji wake ni wa kasi sana. Kwa hiyo unaweza ukachukua mbuzi huyu ukaenda ukachanganya na mbegu ya kienyeji ili uweze kupata mbegu bora zaidi. Ndio.
Gharama ya mbuzi mwenye kilo 80, gharama yake ni kiasi gani?
Kwa hapa tunamuuza huyo mbuzi Saanen mweupe tunamuuza shilingi milioni 1,500,000, lakini huyu Toggenburg tunaanzia milioni 1. Yes. Lakini hawa Saanen ndio mbuzi wa kwanza duniani katika kutoa maziwa. Alafu Toggenburg yeye yuko nafasi ya 4.
Mbuzi wa kwanza. Bwana, hapa Nanenane tumekutana na mbuzi wa kwanza duniani kutoa maziwa na yupo katika maonesho haya Nanenane hapa Nyamhongolo. Na tukizungumza katika upande wa maziwa, wanatoa lita ngapi za maziwa?
Lita ukiwa unamlisha vizuri anakwenda mpaka lita 4, lita 1 mpaka lita 4. Fasili yake kuanzia asubuhi utamkamua lita 2 na jioni utamkamua lita 2. Jumla yake itakuwa lita 4.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu sana kiongozi.
Asante.
Asante.